Inaonekana hata serikali yetu ya Kenya Kwanza imeshika hiyo njia. Kama huyu kijana amechukuliwa leo, Khalif, ni kijana ambaye anajulikana, ni kijana anafanya kazi kwa Sakaja, ni kijana ambaye alikuwa mwanasiasa shupavu na amebebwa leo. Tunataka kusema hivi, mtu akiwa akipatikana na makosa hupelekwa kotini, na polisi akishika mtu aseme yeye ni polisi, ameshika wewe, na lazima aseme atakupeleka kotini kwa siku ngapi. Na kama Waislamu sisi tunaona kama watu, serikali inatumia nafasi hii yake kuangamiza ama kutesa watu. Vile vijana wanashikwa saa hizi, tunataka vijana wakishikwa wapelekwe kotini. Ile serikali ya kwanza ilidhulumu watu. Nataka kusema hivi, serikali hii yetu ya Kenya Kwanza sio serikali ya kudhulumu watu, lakini kuna watu wako ndani ya serikali hii ambaye ni wafanyikazi, wanatesa watu, wanashika watu kiholela. Hatutaki kuomba, hatuombi mtu yeyote. Tunasema hiyo kijana kwa masaa 24 aletwe kotini ama awachiliwe huru. Kama hataletwa kotini, hatawachiliwa huru, tunafanya petition kwa president mwenyewe. Ile dhuluma ilikuwa inafanyika mbeleni, hatutaki iendelee tena. Kamwe hatuwezi kubali.
All indications are that it is the police who picked him, but they are denying his whereabouts. So we are asking the police, the security agencies in general, to come out clear on this issue and bring Osman and the rest to go through the court, the due process of law. I have a new case. Last week we had a case I raised on the floor of the House. Three persons from my constituency who have disappeared. I have a new case again. Last few days, there's another one who was picked again, Abdirizak Yare, who was picked from Nairobi West with another person, but they released one other person, but they're still holding Abdirizak Yare. So we are hoping and we are appealing to the government through the president and the security agencies to ensure that all these persons who are missing are brought to book and they face the law if they have committed any crime. But we do not expect the fight against terrorism to be used to harass, to intimidate, to profile our community.
Our concern is with one individual, Honorable Osman Khalif, who is missing. Friday. It is the sixth day that he has been away. What we are urging the police is, if they are holding him, and his car was found in the Parklands police station, is to bring him to court of law. And if not, they are infringing on the constitutional rights of this particular individual, because our constitution does not allow the indefinite detention of people. We're not in the KANU Moi era. We're in a new democratic society.